Mtazamaji wa Faida Online TV, leo tunakusogezea taarifa inayohusu biashara ya utumwa ilivyofanyika ndani ya mji wa kitalii wa Mikindani uliopo mkoani Mtwara, mji ambao umetumika kama lango kuu la kusafirisha watumwa kutokea Mtwara kupelekwa nchi za nje ikiwemo nchi ya Mauritius katika mashamba ya miwa. Utamsikia Mzee Ally Mkwewe, mzee aliyozaliwa mwaka 1914 mwenye jumla ya miaka 107, akielezea namna biashara hiyo ilivyofanyika, lakini pia utapata kujua nini asili ya neno la mji wa Mikindani. Mimi ni Karim Faida kutoka Faida Online TV.
Pale Mikindani utumwa ukawepo sana. Pale sokoni pale watu walikuwa wananadishwa pale, wanaletwa pale, kamle sehemu, kamle sehemu, rupia ngapi? Rupia 3, rupia 4. Anauzwa mtu kama ng'ombe au kama kuku.
Kwa hiyo Kambli CM hiyo ndo nini?
Ha?
Hiyo Kambli CM ndo nini?
Kamle sehemu, kamle sehemu, si mtangazaji yule.
Eh. Ah, natangaza sasa.
Kiswahili chake hivi kilikuwa namna hiyo.
Eh.
Kamle sehemu, kamle sehemu, namna fulani, kitu fulani, mtangazaji huyu.
Eh.
Makonde hakufugwa. Makonde hakufugwa kwa mtumwa, hakutaka
Aligoma.
kabisa. Alafu Makonde hakusafiri na Waarabu kumchukua. Waarabu walikuwa hawamtaki kwa sababu ya machale.
Ah, zile chale zao zile.
Basi ilikuwa hawamtaki.
Na zile chale kwa nini waliamua kujiweka sasa?
Urembo wao wenyewe. Ule ulikuwa urembo. Basi moja kwa moja Mjerumani katika kuishi miaka 34 aliyeishi, ndio kwanza Uingereza kumchimbwa Mjerumani. Sasa vita kuu hiyo inaitwa vita ya 14. Vita hii ya 14 alipokuja pale Mjerumani na ni Mwingereza kushindana naye huyu, lakini bado jina la Mikindani halijasemwa hili huku manispaa. Manispaa hapa unapafahamu kule Jangwani kule,
Hapana. Ah, Jangwani ndo kulikuwa manispaa huko.
ndio kwenye manispaa kuliko kilabu cha pombe si kule. Basi pale mimi nimekwenda na babu kwenda kunionyesha pale kama pombe hii imeanza Ntimalike kabla ya serikali yoyote, hakuna saidi wala nani hapa.
Eh.
Huyu Mchindani huyu ameikuta pombe hapa umeanza, na yeye amekwenda mpaka amekongoka, wakalisi watoto Mchindani.
Yuko kwenye pombe ile.
Sasa pale katika utawala huyu Mwingereza huyu, ndio ilipotokea kusema mahala hapa pasiitwe Mchindani, paitwe Mikindani kwa sababu ya hao Waarabu kutakasa pawe pazuri. Jina lile la Mikindani si kama kitu kilichoumbwa mtu, Mchindani jina lake pale
Eh. Na huyu mtu alikuwa amezaliwa pale pale Mikindani.
pale pale Mikindani, amezaliwa pale, lakini afanya hekima hiyo ya kuweka pombe pale ya litenje, hailipwi hela bure.
Unakunywa bure. Ah ah.
Ndio unaarifu watu kama hivyo, ndio anapika hapa pombe yake nyingi kweli, wakakusanyika wakanywa kucha, wakamwagikana jina lake litenje.
Kumbe hii Mikindani ni Mchindani. Sio watu wanavyosema minazi mikinda.
Hakuna minazi mikinda wakati hata minazi hakuna hapa.
Ah.
Mtazamaji wa Faida Online TV, naomba nikukumbushe kusubscribe YouTube channel hii, pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni Karim Faida na hii ni Faida Online TV.